Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew bwana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno red kwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua gumzo kubwa sana. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana all the way from Wasafi kutoa kauli ambayo imezua gumzo kubwa sana kwa jamii. Hii ni baada ya kuulizwa na moja shabiki ambaye alikuwa anatamani kufahamu kwamba Zuchu atamzalia lini bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea hivi sasa kwa jamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana aliwahi kukataa kusema kwamba hataweza kumzalia Diamond mpaka pale ambapo Diamond bana atakapofunga naye ndoa. Sasa tumeona siku ya jana bwana kwenye hii post ambayo aliposti mwanadada Zuchu na huyu shabiki alipoenda kukomenti kwenye posti yake na kumuuliza kwamba atamzalia lini bwana mkubwa Diamond na yuko tayari kumzalia Diamond, kitu ambacho mwanadada Zuchu bana alimjibu huyu shabiki juu ya yeye kumzalia bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba kama aliweza kumpenda Diamond basi sidhani kama atashindwa kumzalia Diamond, kwa maana kwamba Diamond ndo sehemu ya maisha yake, na kumuuliza kwamba kwa nini mmekuwa mkizungumzia sana juu ya mapenzi yetu kila siku, kwa nini mmekuwa ni watu ambao mkiuliza sana juu ya hiki au hamtuamini? Ifahamike kwamba mimi na Diamond bana ni mtu na mpenzi wake na ni sehemu ya maisha yangu Diamond hivi sasa. Kwa hiyo maswali haya bana naomba muyapunguze, lakini kama niliweza kumkubalia Diamond kuwa mpenzi wangu, kwa maana kwamba kama vile nimempenda Diamond, sidhani kama nitashindwa kumzalia bwana. Hakuna mwanamke ambaye asiyetamani kumzalia mwanaume. Sasa kwa kauli hii ambayo ameizungumza mwanadada Zuchu bana juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba anatamani kumzalia bwana mkubwa Diamond na hakuna mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume ambaye anampenda alafu ashindwe kumzalia, na wasubiri tu muda utafika juu ya hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kwa jamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu hivi sasa ni mjamzito, na ndio maana huenda huyu shabiki aliamua kumuuliza swali mwanadada Zuchu kama vile kumteka akili hivi kuona Zuchu atajibu kitu cha namna gani. Sasa Zuchu kama vile alishtuka hivi na kumwambia kwamba wakae tayari muda wote na saa yote anaweza kumzalia Diamond. Kama aliweza kumpenda Diamond, sasa ni kama atashindwa kumzalia bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Kumbuka kwamba baada ya kauli ambayo ameizungumza bwana, amezidisha chuki na hasira kwa mamake na Diamond. Hii ni kutokana na kwamba kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea sasa kwa mitandao ya kijamii kwamba mamake na Diamond bwana ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kumuona mwanadada Zuchu akiwa karibu na mkubwa Diamond, hii katika swala zima la kuwa naye katika mahusiano. Sasa kwa hiki ambacho kikizungumza, kiukweli ameendelea kuzidisha hasira kwa mamake na Diamond, kwa maana kwamba hataki kusikia hata siku moja bwana mkubwa Diamond akizaa na mwanadada Zuchu, kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwamba kama vile Zuchu ana force kuwa na mahusiano bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba kulikuwa kuna story ambazo zinaendelea siku kadhaa zilizopita kuhusu mamake na Diamond kumchana makavu mwanadada Zuchu, ni kusema kwamba Diamond bana hataweza kumuoa Zuchu na hataweza kuzaa na Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu sio sehemu sahihi ya bwana mkubwa Diamond. Sasa ni mambo ambayo yanaendelea kusumbua na kutrend kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuanza kutaka kufahamu kwamba kwa nini mamake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akimuingilia sana mwana Diamond swala zima la maamuzi ambayo anafanya. Kwa hiyo kama vile ameanza kupata mashaka hivi kutokana na mamake na Diamond na mtoto wake. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye yupo naye karibu sana, pia amekuwa ni mtu ambaye akimpangia wanawake wa kuwa nao Diamond. Sasa ni jambo ambalo linazua mjadala mingi sana kwa jamii baada ya mwanadada Zuchu bana kutengeneza mazingira ya kusema kwamba kama alimpenda Diamond bana, basi sidhani kama atashindwa kumzalia, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anampenda mwanaume alafu asimzalie bwana. Kwa hiyo wakae kwa kutulia juu ya ujio wa ujauzito wa mwanadada Zuchu bana, juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii. Kumbuke kwamba mwanadada Zuchu bana, bwana mkubwa Diamond mpaka hivi sasa bado hapo huko Dubai, na Diamond bana alienda Dubai katika swala zima la kushoot video yake inajulikana kwa jina la Koma Sava, ambayo ni ngoma fulani hivi ambayo ina trend hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, especially kwenye YouTube, ambapo Diamond bana aliposti siku kadhaa zilizopita. Sasa yuko huko Dubai katika swala zima la kushoot hiyo video yake bwana. Wamekuwa ni watu ambao wakila bata sana huko Dubai, kwa sababu tokea wapatane bwana, kiukweli imekuwa kama vile faraja kwa upande wao, na mpaka dadake na Diamond Esma Platnumz bana aliwahi kucomment kwenye picha ya mwanadada Zuchu na bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba kama vile nawaona hivi mnapokuwa mmetoka kugombana alafu mnapopatana mnakuwa na furaha ile ambayo inakuwa inaongezeka maradufu. Kwa hiyo naye pia dadake na Diamond kama vile ametia baraka juu ya Diamond na mwanadada Zuchu. Aliyebaki ni mamake na Diamond tu ambaye mpaka hivi sasa bado kama vile analeta kipingamizi kwa bwana mkubwa Diamond kuwa na mwanadada Zuchu katika swala zima la mahusiano, licha ya kwamba Zuchu bana amekuwa ni mtu ambaye akiendelea kumpenda Diamond isivyo kawaida bana. Ni tukio ambalo linazua mjadala mingi sana na kumake headline kwa mitandao hiyo ya kijamii bana. Kubwa zaidi naomba nikusogezea hapo mpenzi wa Bio Media kwamba mwanadada Zuchu bana ameamua kumjibu shabiki ambaye amemuuliza ya kwamba atamzalia lini bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba wakae tayari muda wote na saa yote atamzalia Diamond, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye amempenda mwanaume alafu ashindwe kumzalia.
Kama alimpenda Diamond Platnumz basi fahamike kwamba lazima atamzalia. Kwa hiyo kwa jibu hili ambalo mwanadada Zuchu bana amemjibu shabiki, ukweli imeibua taswira mpya kwa kijamii kuonekana kwamba mwanadada Zuchu bana bado anaendelea kumpenda Diamond, kwa maana kwamba hasikii wala haoni hiki ambacho kinaendelea kwa kijamii, kuonekana kwamba yeye ni king'ang'anizi, kwa maana kwamba Diamond yuko tayari kumzalia Diamond. Sasa ni tukio ambalo linaendelea kuzua mijadala na kutrend kinoma kwa kijamii baada ya kauli ya mwanadada Zuchu. Nasema kwamba hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu anamaanisha au amemjibu tu shabiki kama vile kutengeneza mazingira ya kutafuta tu trending, kwa maana kwamba unaamini kwamba kuna siku Diamond bana matazano mwanadada Zuchu, na unakubali kwamba Diamond na Zuchu kuna siku watafunga ndoa, na itakuwaje kwa mamake na Diamond endapo kama Zuchu ataamua kumzalia bwana mkubwa Diamond aliyekuwa inafahamika hivi sasa, mamake na Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye atamani kumwoa mwanadada Zuchu kwa bwana mkubwa Diamond. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Zuchu anaweza kumzalia bwana mkubwa Diamond juu ya haya ambayo yanaendelea. Tutapatana video. I hope umeenjoy matufikia. Vivyo tunakushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe na pia notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwana tumefikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.